Miongoni mwa taarifa ambazo zinazoendelea kutrend zaidi katika mitandao mbalimbali ya kijamii hasa kwa nchini Marekani ni kuhusiana na kifo cha mke wa rais wa 41 wa Marekani George W. Bush, ambaye pia ni mama mzazi wa rais wa zamani wa Marekani George W. Bush, bibie Barbara Bush, ambaye amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 92. Taarifa za kifo chake ziliweza kutolewa na ofisi ya rais ya George W. Bush na inaeleza kuwa kifo chake kimetokana na matatizo ya kiafya, ambapo mara kadhaa mama huyo aliweza kulazwa hospitali, ambapo siku ya Jumapili aliweza kuamua abakie nyumbani akiwa na familia yake. Lakini Januari mwaka 2017 yeye na mumewe rais mstaafu Bush waliweza kulazwa kwa pamoja, ambapo yeye alikuwa akisumbuliwa na matatizo ya koo. Lakini tukumbuke kuwa mama Bush ni mmoja kati ya wanawake wawili tu kwa nchini Marekani kuwahi kuwa mke wa rais, lakini pia kuwa mama wa rais Abigail Adams ambaye alikuwa mke wa John Adams na pia ni mama wa rais John Quincy Adams ambaye ni rais wa sita wa nchini Marekani. Hiyo ndio story ambayo imeendelea kutrend zaidi kwa nchini Marekani kuhusiana na Barbara Bush ambaye amefariki akiwa na umri wa miaka 92. Unaweza kutufollow kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina moja tu la BMTV Tanzania, lakini pia unaweza kutufollow kupitia website yetu ya www.bmtvtanzania.com. Ni Nasri HDP ndiye ambaye anayekujuza kile ambacho kinachoendelea kutrend zaidi katika mitandao mbalimbali ya kijamii kupitia hapa hapa BMTV Tanzania.